Tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50 kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi. Unapoanza tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Yara, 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 kwa mazao yako.
La ujenzi wa kituo cha afya Mtwango. Tumefanya kazi nzuri kama halmashauri, lakini kama nilivyoeleza, bajeti ya miaka mitatu ni kipindi kirefu mno kukamilisha ujenzi wa kituo hiki. Tumefanya kazi kubwa, yapo majengo takribani 10 ambayo ujenzi wake unaendelea. Ni muhimu tuhakikishe kama halmashauri tunatenga bajeti ya kutosha ili ndani ya mwaka mmoja wa fedha ujenzi wa majengo haya huo umefikia hatua nzuri, ama umekamilika ama uwe katika hatua za mwisho, ili baada ya hapo tubaki tunashughulika na changamoto ya kupata watoa huduma na vifaa tiba, ambavyo hilo sasa tutaiomba serikali kuu kupitia Wizara ya Afya tuone jinsi gani wanaweza kutusaidia kutukwamua. Lakini Mheshimiwa DC amezungumza hili la utunzaji wa vyanzo vya maji. Tumekuwa tukilizungumza katika vikao vyetu, lakini naona hatujalifanyia kazi kwa kiwango kikubwa. Maafisa tarafa walisimamia kwa karibu na watendaji walio chini yao walitekeleze ili kuhakikisha kuwa tunaondokana na kilimo katika vyanzo vya maji. Tukilifanya hilo, na uhakika tutakuwa tumetoa mchango mkubwa katika kutunza vyanzo hivyo. Lakini kama nilivyozungumza hili la mikopo ya kina mama, vijana na wenye ulemavu, tukalisimamie kwa nguvu. Hizi milioni 179 ambazo bado ziko kwa waliokopeshwa ni lazima zirejeshwe. Ni matakwa ya sheria, fedha hizi zinahitajika ili wengine nao waweze kufaidika na mikopo hii. Ni kweli hatutatumia nguvu, lakini tutatumia sheria zilizopo kuhakikisha kuwa wote waliokopa fedha hizo wanazirejesha. Tunao vijana ambao wamemaliza mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa na wamerudishwa katika maeneo yetu. Nikushatoa maelekezo kwa ofisi za Jeshi la Akiba tuwatambue vijana hao, na hawa ni wale vijana ambao walimaliza mafunzo na wakarejeshwa katika maeneo yetu, waliomaliza mafunzo salama, sio wale waliofukuzwa. Wale waliofukuzwa wale ni chama kingine. Wale ambao wamemaliza mafunzo salama tuwatambue, wanazo fani zao, wapo ambao ni maseremala, wengine wanataalamu kwenye kilimo, tuwatambue, na ikiwezekana mkurugenzi, tuwashawishi waunde vikundi vyao, na sisi katika halmashauri tuwape mikopo kupitia hii mikopo tunaitoa kwenye 10% hasa sehemu ya vijana, ili waweze kuanzisha shughuli ambazo zitawakwamua kimaisha. Ipo fursa kubwa ya kilimo cha alizeti, na halmashauri yetu ni moja ya maeneo ambayo alizeti inastawi kwa wingi. Basi tutumie vijana hawa na maeneo mengine tutambue, tuone nini ambacho tunaweza tukakifanya sisi kama halmashauri. Kwanza tupate takwimu na mashamba makubwa ambayo tunaweza tukayaanzisha kwenye halmashauri yetu, lakini vile vile kama halmashauri tutenge fedha kwa ajili ya ununuzi wa mbegu ili tuweze kuhamasisha vijana na wananchi ili waweze kushiriki kwenye kilimo hiki. Ni eneo ambalo lipo na sisi kama mkoa bado tunaweza tukawa na fursa ya kulitumia kubadili maisha ya watu wetu.
Tumeona katika taarifa iliyowasilishwa hapo, wapo watumishi ambao wanadaiwa, ambao inadaiwa kuwa wametoroka, lakini nguvu ambayo imetumika kuwafuatilia bado ni ndogo. Kwa hiyo naelekeza kuwa watumishi hao wafuatiliwe kwa nguvu kubwa, na ndani ya miezi miwili niwe nimepata taarifa ama wao wamekamatwa ama walioshiriki katika ajira zao ambao hawakuchukua kumbukumbu sahihi za wapi walikotoka na ni wapi wanakoweza kupatikana. Kama kuna walioshiriki kwenye ajira ambao hawakuchukua kumbukumbu zao, basi wawajibike kulipa fedha hizo. Hatuwezi tukawa na majibu rahisi ya kusema kuwa swala limefikishwa polisi zaidi ya mwaka mmoja na nusu, alafu tunasema taratibu za kuwatafuta zinaendelea. Hilo haliwezi kukubalika. Ni lazima hizo fedha zirejeshwe, na zisiporejeshwa basi walioshiriki katika kutunza kumbukumbu kidogo wakati tunawaajiri wawajibike kwa hilo. La tano, tulikuwa na mkakati kama mkoa wa kuongeza ufaulu wa vijana wetu. Mojawapo ni ujenzi wa mabweni katika shule zetu za sekondari. Wiki tatu zilizopita nilitembelea halmashauri ya Njombe. Mojawapo ya shule niliyotembelea ni Itipingi. Iko kwa mheshimiwa yupi? Kata hii ni Mtwango, Igongolo.
Kata Igongolo.
Pale nikajifunza mambo ya ajabu. Wakati tunakimbizana kuhakikisha kuwa tunajenga mabweni pale Itipingi kuna bweni zimekamilika la wanafunzi 80, lakini liko wazi. Watoto wanaishi nyumbani, mabinti zetu wanaishi nyumbani pale. Sasa mimi najiuliza, kama tunazungumzia mkakati wa kuboresha elimu, tutaboresha vipi elimu kama watoto wetu hatuwasaidii wakakae bweni? Kwa sababu ni kweli kuwa binti akitoka shuleni jioni akirudi nyumbani, kina mama ni mashahidi, ni lazima ashiriki kwenye shughuli za nyumbani. Ataosha vyombo, atapika, atafua, atafanya shughuli zote za nyumbani. Na kwa kufanya hivi hatakuwa na muda wa kutosha kufanya marejeo ya yale ambayo amejifunza shuleni. Kumbe ujenzi wa mabweni ni mojawapo ya mkakati wa kuinua ufaulu wa vijana wetu. Kwa hiyo nilitoa maelekezo Mheshimiwa DC, nirudie tena, tutakapofungua shule wale vijana wote ambao wanaishi majumbani warudi wakae bweni ili walimu waweze kuwasaidia kipindi cha jioni kupitia masomo yao ili waweze kufanya vizuri zaidi. Nina imani tukifanya hivi tutakuwa tumewasaidia. Lakini nahitaji kupata mkakati. Mbali ya hiyo, tunafanya nini kama halmashauri? Tunaposema tunataka kuinua au kuongeza ufaulu, ni nini tunachotaka kufanya? Watu wa elimu sijui kama wapo. Mkuu wa idara yupo sekondari. Ni nini tunachokifanya sisi? Kwa hiyo ndani ya miezi miwili nataka niletee taarifa kupitia kwa katibu tawala, kama halmashauri mikakati yetu ni ipi? Ni kweli kuwa tutakapomaliza mwaka ni lazima tujipime, tuone kuwa hilo tulilopanga kufanya tumeweza kulifanya. Lakini sambamba na hilo, Januari mwaka kesho sio mbali. Na sasa hivi tumeshafahamu mahitaji yetu, kaa tu. Tumeshafahamu mahitaji yetu. Ni muhimu tuanze maandalizi mapema kwa ajili ya maandalizi ya vyumba vya madarasa na miundombinu mingine, kwa maana ya viti na meza. Haipendezi tunafikia mwisho wa mwaka tunaanza kupokea maelekezo kutoka kwa viongozi. Mwaka jana nafahamu wengine kwenda likizo, lakini ni kwa nini nafikia hapo? Sasa hivi tumeshafahamu mahitaji yetu. Tunahitaji vyumba vingapi, ni wanafunzi wangapi ambao tunatarajia wataingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo tuanze maandalizi mapema. Kama kuna maeneo ambayo tuna upungufu wa vyumba vya madarasa, basi ujenzi uanze mapema ili itakapofikia muda huo tuweze kuwa tumekamilisha.
Sisi kama halmashauri ya wilaya Njombe tunachukua kama maagizo. Umezungumza, umetuagiza kuhakikisha kwamba tunatenga bajeti ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi wa kituo cha afya Mtwango. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kata ya Mtwango ina wananchi wengi sana, lakini ni kata pia ambayo ipo barabarani, maanake ina watu wengi wanaoingia na kutoka. Ni kata ambayo ipo kama katika mfumo wa kibiashara, watu wanaingia na kutoka kila siku. Kwa hiyo ina watu wengi sana ambao kimsingi kwa kadiri tulivyojipanga halmashauri katika ujenzi wa kituo hiki tulikuwa na imani kwamba kitatoa huduma bora na yenye upana wa kutosha kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya watu waliopo pamoja na wananchi mbalimbali wa Tanzania na watu wengine wanaoingia na kutoka katika kata hii. Kwa hiyo nachukua kama ni maagizo na nikuombe mkurugenzi, kwa kuwa sasa tunaenda kumaliza mwaka na tutaanza mwaka mpya mwingine, tukaangalie bajeti yetu tumetenga kiasi gani kuona kama kinaweza kukidhi mahitaji ya kukamilisha kile kituo kwa wakati. Kama itaonekana bajeti yetu ni kidogo, kwa sababu mwezi wa 12 baada ya miezi 6 huwa tunafanya mapitio ya bajeti, tuone namna gani tunaweza kufanya mapitio ya bajeti ili kuupatia mradi huu fedha ya kutosha, tuweze kukamilisha kwa wakati ili uweze kuanza kutoa huduma kwa wakati kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyotuagiza. Na kwa sababu sisi wenyewe tuliamua kutekeleza na kuanzisha mradi halafu tukawa tunaukaanga kaanga bila kumaliza, wanaotutazama wataona kama tulikuwa hatuna malengo. Kwa hiyo kukamilisha wakati na kweli tulikuwa tuna malengo, tulikuwa kuna changamoto na tumejipanga kabisa kwamba tunataka kukamilisha kwa wakati. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba hili tulichukua kwa uzito mkubwa, na waheshimiwa madiwani wenzangu, wataalamu watakapoleta mapendekezo ya namna gani tuiboreshe bajeti hii ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha mradi huu kwa wakati, basi tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatosha ya kutosha na pengine tunapitisha ili tukamilishe kituo chetu kiweze kutoa huduma.
Mbolea ya kukuzia yara yara, kunenepesha mazao yara yara.
Mkulima, tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Bi Rehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50 kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi. Unapoanza tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Yara yara yara, kwa
Asante sana. Sisi halmashauri ya wilaya ya Njombe, kama ilivyopatikana taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, tulikuwa tuna idadi ya hoja 21, lakini mpaka leo tunafanya kikao cha baraza la madiwani ambapo mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa amealikwa, tumezipunguza na zimebaki hoja 9. Sasa kwa maana kwamba zimebaki hoja 9, hoja nyingi zilizobaki, hizi hoja zilizobaki ni hoja za kisera. Kwa mfano, hoja ya kuwa na watumishi wachache katika kada ya afya, hii ni hoja ya kisera kwa maana kwamba ni hoja ya kitaifa, kwa maana kwamba mwenye jukumu la kuajiri watumishi ni serikali kuu kupitia tume ya ajira. Kwa hiyo hoja kama hizo ambazo zimebaki ni za hoja za kisera na hoja za kitaifa. Hoja ambazo zinaihusu halmashauri moja kwa moja karibu zote tumemaliza. Kuna swala la kumalizia baadhi ya miradi. Tunashukuru katika utekelezaji wa miradi tumefanikisha kujenga mabweni ya kutosha. Mpaka sasa hivi tumejenga bweni katika shule ya sekondari Itipingi ambalo ni bweni la kisasa kabisa. Pia tunaanza ujenzi wa bweni katika shule ya sekondari Lupembe, lakini pia tutamalizia mabweni katika shule ya sekondari ya Manyunyu. Hii katika swala zima la umaliziaji wa miradi tumefanikiwa kuijibu hii hoja. Lakini pia katika ujenzi wa kituo cha afya, tunajenga kituo bora na kikubwa cha afya katika kata ya Mtwango.
Kata ya Mtwango ipo barabarani katika njia kuu au barabara kuu ya kutoka Makambako Songea. Kwa hiyo tunaamini kituo hiki hakitakuwa tu ni manufaa kwa wananchi wa kata ya Mtwango wilaya ya Njombe, lakini pia kitakuwa ni cha manufaa kwa watumiaji wa barabara ambapo watapata shida yoyote ya kuumwa ghafla, ya kupata ajali na shida kama hizo. Kwa hiyo kwa kifupi tunamshukuru sana mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwa kuweza kutuonesha sehemu ambazo zina changamoto, na sisi kama taasisi ya kiserikali tunawajibika kuyatekeleza yale ambayo yameagizwa. Tunamshukuru mdhibiti, ametuletea hoja zilikuwa 20, lakini mpaka sasa hivi tumezipunguza, tumebaki na hoja hizo chache ambazo naweza kusema ni chini ya 10.
Sasa kuna hili swala la fedha ambazo zimeonekana zilipotea tuseme, ilikuwaje kuwaje na hatua zipi zimechukuliwa mpaka sasa hizi kuhakikisha hizo fedha zinarudi?
Kuna baadhi ya fedha zimepotea katika makusanyo ya halmashauri, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya maafisa watendaji wa vijiji ambao wamekabidhiwa zile inaitwa mashine za kukusanyia pesa, POS machine. Sasa kuna watendaji wawili ambao wamekutana na changamoto ya upotevu wa hizo pesa takriban milioni 23, 24 ambapo hizo zimepotea. Swala hili limeripotiwa polisi na tayari limekwisha pewa kumbukumbu namba, na sasa hivi watuhumiwa mmoja alikwisha kamatwa na taratibu za kumpeleka mahakamani zinaendelea. Mtuhumiwa wa pili bado anatafutwa kwa sababu aliajiriwa kama mtumishi wa muda, lakini kwa namna moja au nyingine ameweza kuondoka. Kwa hiyo taratibu zote ambazo zitumika katika kumwajiri tutafuatilia zile kumbukumbu na hatimaye akamatwe na kuweza kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Mara nyingi sana mmekuwa mkisisitiza ukusanyaji wa mapato kwamba ndo muhimili wa halmashauri. Pengine unaweza kuambia nini hawa ambao wanapewa dhamana ya kukusanya mapato na wanakuwa sio waaminifu?
Kwanza naomba niseme sisi kama halmashauri ya Njombe, maendeleo yetu yanatokana na ukusanyaji wa mapato. Mpaka kufikia mwezi Mei tarehe 30 mwaka huu 2021 tulikuwa tumefikisha 101% katika makusanyo ya halmashauri. Makusanyo yetu matazamio ilikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 3 kwa mwaka, lakini mpaka tunafika tarehe 30 Mei tulikuwa tumekwisha vuka hicho kiwango na kufikisha 101%. Kwa hiyo sasa wale ambao wanajaribu kucheza na pesa za serikali, pesa za halmashauri, hatua stahiki zitachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe wale wengine ambao wanafanya kazi kwa uadilifu waendelee kuwa waadilifu, waendelee kuwa pamoja na halmashauri, na ili tuweze kufikia malengo ya kukusanya mapato na hatimaye kuweza kuwaletea maendeleo wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe. Pesa zinazokusanywa ndio zinajenga madarasa, zinajenga vituo vya afya, zinajenga mabweni na pamoja na kuleta stahiki zote za wananchi katika maendeleo ya halmashauri ya wilaya ya Njombe.